A very good morning to you, our viewers, being on a Thursday, 17th of April 2025, and it's a eve to Good Friday. Tomorrow we are celebrating the day of Jesus. And good morning to you. Welcome to Morning Zoo. This is where we give you updates in matter concerning the politics. We dive into fashion, entertainment, and even sports. Welcome to Morning Zoo. My name is Mbogo Felix, and today I have three guests. Good morning.
Morning too.
How are you doing?
We are good.
All right. We start with the introduction from here.
A very good morning here at Kings TV. My name is Wambui Nyokabi. As I always tell you, we come here to educate, to keep your hearts on what is happening in and outside our country. Yeah.
Thank you for coming.
Welcome.
Yes, thank you. I'm James Kibugi.
All right.
Good morning. My name is Pius Kariuki and welcome to Morning Zoo.
All right. These two faces are uncommon. This is new one. It's a new face. And I have the Standard.
And I have the Daily Nation.
I'll be taking you through People's Daily.
Yeah, Taifa Leo.
All right. And in the Standards, starting with the cover page, unfit but approved. I see a photo of this gentleman called Ruku. And there is also a picture of a lady known as Hannah Cheptumo that is in the Standards.
And in the Daily Nation, I can say Afya House Chiefs, Doctor Organ Trafficking Dossier.
Yes, CDF Raila achokoza nyuki.
On People's Daily, they're saying how Gen Zs are minting cash online.
Gen Z wameanza kujiomosha.
Yeah.
Kujituma tu.
Right. And I go direct to page 4 in the story of Ruku and the story of the gender and culture, the arts and heritage CS nominee Hannah Cheptumo. They say lame duck MPs clear Cheptumo Ruku for cabinet amidst outrage. Hawa kunasemekana hawajafikisha zile viwango za kuwa CS, but yes, but still the parliament wamewapitisha
They are not shortlisted.
Oh, yeah.
That's what they're saying, and what unfit but out.
unfit but approved. And ile inafanya wakuwe unfit, sometimes walikuwa wameongea maneno ambayo ilikuwa
And
Si mazuri.
si mazuri. Ukiangalia kama Ruku alikuwa amesema kuna there was a budget ilikuwa ipitishwe ya kuondoa zile rules za kulinda za kulinda pesa za wananchi zisiibiwe.
Mm-hmm. Yeah, sure.
But still ameingia kwenye the government, of which alikuwa anapinga the government. Ukiangalia mtu kama Hannah Cheptumo, he was against the killings of ladies wenye ambao walikuwa wanauliwa, where she said that they are uneducated and some of them are going to men, ndo maana wanauliwa.
And above all, I've had Chepu. Chepu. You know, Chepu is from Kalenjin. So, hapo pia kuna
Kuna tashwishi kidogo.
There is and the parliament has become ni kama whatever the president says inapitishwa,
Inapitishwa.
Hata
because hawezi niambia that tunangojea kupelekwa na watu hawayuko hawajui chenye wameendea kwa hiyo because tukiambiwa they are unfit ni kumaanisha Ruku it's not hayuko aware with what is in the public service.
they are not unfit, yeah. Sure.
Hannah Cheptumo is not aware ile agenda, because huwezi niambia anapelekwa kwa agenda and yet she is talking some words.
I heard that they are uneducated, hawajasoma.
And if you look at the reason why they took Muturi out, it's because he's saying the truth.
Yes.
He's speaking the truth.
The truth.
Ina maana ukiongea ukweli kwenye serikali wewe
You are kicked out.
Wewe unaenda ukiendanga.
unatoka.
Now this man is going to present Muturi.
Yes, in the public and public service, human capital development and special program. Is known as
lakini saa hizi ni kama sasa wenye president akisema kitu. Hata sasa wakiambiwa MPs toeni huyu, unakutoa tu.
Wanakutoa tu.
Unakutoa tu like sasa mtu kama huyu. Yaani wakisema president akiamka aseme leo ni wewe, utakutoa.
Unatoka.
Unatoka tu.
Safi.
Hata hakuna kufikiria mara pili. Nasema like hii parliament yetu I think ni 13.
Ni kimechanganyikiwa sana. Inaonekana it's very confused.
And that raises questions like, if I may ask, are we having a government yenye ina rule na kifua, you know?
Hawataki kuambiwa.
It's
They don't want to be told.
Ni kama tunaelekea zile enzi za Moi.
Hawataki kucollectiwa.
Ukianza kuongea mambo yako inasahaulika.
Saurika tu.
Because
It's like the freedom of expression inaenda ikiisha.
inaenda ikiisha.
Sure.
Aha.
And there was a question why Kimani Ichung'wah alisimama in parliament akaanza kutetea this young lady known as Hannah Cheptumo because of speaking those words, which is not, alikuwa anafaa kujitetea yeye mwenyewe.
Mwenye kwani kazi ya Majority Leader kusimama kusema pole kwa nini ya mtu niaba ya mtu mwingine?
It's not good. Huyu mwanamke yeye ndio alikuwa ameongea zile maneno, but still tunapata Kimani Ichung'wah, of who which he is anakuanga hapa kwa hapa na president. Yeye ndo anaamka kutetea huyu, na watu wengine wamesema akiingia kwenye the government huyu mwanamke aende afunzwe mambo zenye ajui kuhusu na hii gender, na pia ameambiwa akiingia kwenye CS, kiti ya CS, aingie pale na apologize to Kenyans because it's not good kuongea some words saying that our ladies out here, our wasichana wetu hapa nje, they are not educated
Mambo mengine ajui.
Yes.
and that's the reason why they are being killed.
Mr. Felix, hao wenye wako huko nini, wako campus, hawajasoma.
Wanasema hawajasoma. Those are words from the Gender and Culture Arts nominee, CS nominee.
Back to the Daily Nation, I can say how Afya House versus Dr. Mediheal organs trafficking dossier. A member of our government team that investigated suspicious kidney transplants at Mediheal Hospital has sensationally claimed that the final report was doctored to exclude damning findings, depending a controversial surrounding alleged organ trafficking. Hapa hivi ni penye watu wanauza kidney zao na unaona wanauza 294,000 and afterwards hiyo kidney itaenda kuuzwa Germany for 3.2 million each.
Nimeipata kwenye The Standards and they are saying how youths are lured into global network of illicit trade in organs. Kenya has found itself at the center of troubling global organ harvesting syndicate, drawing desperate youth into a shabby network of traffickers. This means that Kenya imejipata patupu, imeambulia patupu, ambapo vijana wa Kenya wameanza kuuza zile figo zao. Wameingizwa kwenye a network of trafficking their own kidneys na wanauza kwa pesa kidogo sana.
294,000 kuuza kidney yako, then hata after watu wameuza 294,000 itaenda kuuza 3.2 million. Hiyo ni kusema aje, unataka kugain more profit, ufinyilie huyu mwenye umechukua kidney yake na ni kidney ni yake.
Na still unaona mwenye kwanza lakini ni wengine wao wanabaki na mashida.
Hata wanabaki na mashida.
Sasa
There was a question about that story. There is somebody behind.
It's Mediheal
The Daily Nation.
Mediheal Organ.
Hospital in Eldoret.
Sasa hapo hivi kuna Dr. Cheptinga claimed that interference with the final recommendation is the reason Mediheal escaped with what he termed a scrap on the list. After discovering the interference, we distanced ourselves and left the team lead and others to handle their skunk, said Dr. Cheptinga, a senior KRA member. Sasa kizungumkuti iko hapa. He questioned why the Kenya Medical Practitioner and Dentist Council KMPDC had licensed foreign doctors who had previously been banned from practicing medicine in Pakistan and India, and who have now set up shop in Kenya for illegal kidney transplants.
And
Jana ilikuwa ndege, sasa leo ni kuleta madaktari wenye wamebaniwa India na Pakistan, wanakuja kutupa huku na wanalisensiwa.
Mediheal,
What is that?
it's very bad. Mediheal Hospital Koitalel Samoei Wing. Shame on you.
And you see which county? Which county?
Eldoret. But
Who is from Eldoret?
pia KMPDC ndio iko na shida hapa. Kwa nini si wao ndio wanafaa wanapatiana license? Hao ndio wako na shida hapo. KMPDC, Kenya Medical Practitioner and Dentist Council. Sijatoka pale hivyo Eldoret, imeanza huku juu. Juu KMPDC yuko pale hivyo Eldoret.
At the same time, Mediheal Hospital, they defended itself. Yesterday had an interview at Space FM, and I said that the operations are at Mediheal Group of Hospital claimed that Merely arrived with his receipt and that all transplant procedures adhered to legal and hospital protocols. Unajua kuna kijana ambaye aliaga dunia and still there was the young man, 22 year old, mwenye alikuwa amepromisiwa 778,800, lakini amelipwa 519,000 peke yake na ni za kidney yake.
But pia watu tuache hiyo tamaa tuko nayo.
Wamebaki na deni.
Kuna pesa.
Tamaa mbaya.
Tamaa ya pesa.
Tamaa ya pesa inatuma hadi ukufe. Yaani unauza hiyo kitu 294,000, then unazikwa na more than 294,000.
Imagine.
Sasa wengine wetu si kutaka.
Ama hata medical.
But at the same time unapata wengine wako na challenges of which zinawalead kufanya hiyo
Yes.
Lakini kama hata pia ni challenges, kuna kazi huku nje.
kazi.
Kazi itakosa. Hiyo tamaa ya kupata pesa mingi once, hiyo ndio inawaharibia. Na pia hivi nimeona Mediheal they defended themselves. However, the report noted that there is no sufficient evidence to support trafficking claims, instead recommending further investigation after reviewing records of 372 kidney transplants conducted at Mediheal Fertility and Transplant Center since 2018.
If it's true,
Lakini sasa ukiona Felix, ukiangalia tu vizuri utaona like Israel wametoka all the way from Israel, unaona Israel sasa yenyewe imetoka vizuri. Wanakuja kuvuna kidney wapi?
Kenya.
Okay.
Kenya. Kwa sababu Kenya mtauza cheap
And we are taken for granted.
but
That means Kenya sisi wenyewe pia sisi hatujiheshimu.
unaona.
And that's why unapata those countries wanatoka huko nje wanakuja hapa Kenya kuchukua vitu zetu.
All the way from there. Alafu sasa unaona hata sasa mtu anapewa.
Inaanzia kuletewa mitumba, kuletewa ndege zimeharibika.
Sasa hapa ni madaktari wenye wamebaniwa, imagine wenye wamebaniwa India and Pakistan.
Sasa tena hapa ni madaktari na kidney zetu.
Hey, ingekuwa wamebaniwa Uganda, tunge understand, lakini India and Pakistan, hizo ni country kubwa.
And Israel. Sisi ndo tunaletewa. You see, Kenya mahali tumefika, only God can help us because tunaenda pabaya.
Yeah. And that's why people daily, Gen Z wameamua hawataki they are saying how Gen Zs are minting cash online.
Sure. Wajionyeshe tu, hawataki mambo ya government.
Hawa ndio wamesema hii yenye tunaambiwa vijana watatoa kazi, no.
Yeah,
Let us come with our own ideas of minting cash from online.
Wapi?
Ukiingia YouTube utapata wamejaa huko.
Yeah,
Yeah.
YouTube channel wametengeneza YouTube channel.
and they are being paid through these online things, through the social media platforms.
Which is a good thing.
Yeah.
Kujituma. It's a very good thing.
Siku ngoja kupata pesa mingi na kuuza kidney huku na kwenda kuibia watu. On the Daily Nation, I can see it's end of an era as authorities move to shut children's home. Government inasema itafunga children's home, and the reason imekuwa they are far more likely to have social and behavioral abnormalities. Wanasema ati watoto wenye wamelelewa children's home wanakuanga na low IQ na pia wanakuanga na behavior abnormalities.
This government is insane.
Ndio.
But you know, they are saying they are going to come up with another thing. So I was asking myself,
Another thing, challenging thing. Bado ni challenge. Sasa unaona?
why close the children's home yet there's something that children
Hao watoto wataenda wapi? It's helping those children.
And pia I think they are supposed to form some nini, vitu zenye zita educate hao watu wenye wako na children's home ndio waweze kulea hao watoto vizuri wakiwa na high IQ na pia wasikuwe na abnormalities.
Si kutoka kwa huku hapo.
Sasa kusema watafunga haita solve anything.
What do they mean?
Watu watakufa huku nje.
What do they mean wakisema those children have low IQ?
Sasa ni Taifa Leo.
Hiyo it's the government is insane. And it's very bad. And because wanasema wataleta another program of which ni kama venye walitoa NHIF walete SHA,
alikuwa confused shark.
which is challenging to Kenyans.
Wacha nisome hapo hivi kidogo tu. National Council for Children Services Chief Executive Officer Adonar Mohammed has urged players in the children welfare space to embrace the shift. Mr. Mohammed said the move would help realign operation by repurposing the residential facilities and resources towards supporting the care of children with families and communities.
Hey.
That's very bad.
Yeah. Hii ni Kenya. Bali ni Kenya. Tunaingia Taifa Leo. Tunasema aje? Nafafanua hapa, nasema CDF Raila achokoza nyuki. Naendelea kusema nafafanua wazi majukumu ya wabunge na magavana. Mahakama zimeamua mara si moja kwamba wabunge hawapaswi kusimamia hazina za ustawi maeneo ya bunge.
Kiongozi wa ODM Raila Odinga ambaye ni mtetezi sugu wa mfumo wa uteguzi amenukuliwa akisema hivi.
He is against the MPs.
Watu wanamlaani.
The MPs ndo wanalaani kiongozi.
Lakini unasema anataka kuwatoa nyama kwa mdomo.
Vitu zenye wamejipatia na yeye anataka kuondoa.
Patia yaani wanataka tu kuwatoa tu nyama kwa mdomo.
I want to talk about President Ruto and the Echoes of War. Page 5 of the Daily Nation, I can see Ruto. We will deal firmly, decisively with leaders radicalizing students. President William Ruto once again waded into the controversial surrounding the Echoes of War play yesterday, saying the government would deal firmly with anyone seeking to corrupt the minds of children. He gave the warning while hosting the winners of the 2025 Kenya National Drama and Film Festival at State House in Nakuru. Amesema ati atadili na kila mtu mwenye anataka kucorrupt minds za watoto. But niulize
Lakini
And the same story is in the Standard, and some of the school which performed very well, like the Echoes of, there was this play which was known as Walls of Jericho, which ilikuwa inaleta venye Gen Zs wali protest against the government and the police wakawapiga wakafanya nini.
art.
It was Walls of Jericho. Vile vile kulikuwa na another script, a powerful piece that never made it to State House. Concert was Makmende, a compelling presentation by Maranda Boys School that laid bare the harsh realities of Kenya in the healthcare system.
let me tell you kwa hiyo. Ukiangalia hii Echoes of War, let me tell you something. Si Echoes of War peke yake ilizuiliwa kuchezwa.
Yes.
Ukiangalia vizuri ni kama si ati ni kama ni kweli. Kuna michezo zingine nyingi sana hazikuchezwa. Like government ilikuwa inataka michezo yenye like haibaguzi sana.
Yes.
Michezo yenye like iwachingi mahali.
Si ati ni waguzi sana, yenye actually haiko inawaingia, yenye iko inaguza kuhusu government, anything to do with the government.
Inataka tu wakuje wainue Ruto ni wetu.
Yes.
Anything to do with government. Kama mliongea kuhusu healthcare, kama mliongea kuhusu Ruto, kama mliongea kuhusu corruption, nyinyi wote hamkuwa mnaincludiwa kwenye hizo mashindano.
Nimesikia kuna story nyingine hapa hivi. Hii ilikuwa like ni drama. Hii drama ilikuwa like kuna mfalme fulani alikuwa na upendo, yani alijipenda sana. Iko kwa gazeti bado. Alijipenda sana yeye mwenyewe. Like ilifika mahali yeye mwenyewe alikuwa anakaa juu ya mto. Sasa alidirect maji ya mto ile yote kwa kwake. Huku chini watu wote wakakosa nini? Maji. Wakakosa maji. Yeye akasema kuna hao vijana ambao wanaosha magari ndio wanafanya maji ishe. Vijana wakatoa mabaya sana wakisema hao ndio wanapoteza maji. Vijana wakapotelea wapi? Madawa ya kulevya, wamizi. Hao vijana baadaye
The same story
waliisha kuja walisasi.
didn't make it to the parliament, to the State House.
Lakini government.
But when you look at that play, Echoes of War, they were saying Zakayo must go. So I was wondering, maybe anajishuku.
They were not using the word Zakayo. They were using Sultan.
Sultan must go.
Must go.
Hakuna mahali walikuwa wanataja jina ya mtu mwenye kwa serikali.
But even when they say Zakayo, he's not Zakayo. He's President William Ruto.
Yeah.
Anajishuku yeye mwenyewe.
Na pia hata kama juu anajua yeye ndo amenikilimiwa Zakayo, hakuna hiyo kitu, hakuna hiyo Echoes of War, hakuna mahali ilitaja Zakayo. The Sultan yeye alikuwa na more powers, alikuwa na act kama king ama president mwenye ako na powers mingi. Sasa hakuna mahali wametaja kuhusu government, and that ni hiyo Echoes of War, ukiangalia vizuri na watch vizuri, it's somehow entertaining, but pia ina criticize the government yenye tuko nayo,
Bless you.
Of which is a good thing.
of which ni vizuri sana criticize the government if it's not good, doing the right job ama kufanya kazi yenye inafaa.
It's a good thing. Unaona
And you have seen Echoes of War, it has also gotten into the church.
Echoes of War imeleta mambo mingi because ukiangalia the principal herself ametolewa from Butere Girls, amepelekwa at the day school.
Hiyo kitu hiyo kitu tunagusa sana.
Hapa hivi nimeona,
From national to a
To a day school.
wacha nirudi hapa.
this government.
Lakini sasa mie kenye like mi kenye nimenotice kwa government, like this government haikutaka mahali pote inahusika ama inaguzwa. Itaka tu vitu zenye inakuja waambiwe tu good.
Hata ukiangalia mchezo ilichezwa hapo hivyo ilikuwa tu za muziki na traditional.
Asubuhi nimeona mtu anaitwa Dennis Itumbi akisema hizo ni misinformation, hakuna principal hajachenjiwa, hajaenda into a day school, bado wako tu huko Butere Girls.
The government is becoming
Dennis Itumbi aliconfirm hivyo.
The government is becoming so selfish.
Oh, she is still in Butere Girls.
Yeah, yeah.
Those are rumors. But we wait and see.
Na nimesikia huyo principal karibu kuretire. Amebakisha sijui 3 to 5 years.
Yeah.
We wait and see kama bado atatolewa ama.
No, but the cause of war has gotten into the church.
Sasa tuliona Pastor Ng'ang'a pale anapigwa shida.
I got to church.
But still, niliona huyo mwenye alipigwa kofi, it was not his first time. And pia alijitokeza akasema ni mashida zinamsumbua.
I admit.
Akasema himself said that it was an example, it was a good thing. A good example watu waache kulala kwa kanisa.
Na ako tayari.
So which
They were also doing a play.
of which it's becoming, it's like corruption.
Hey,
Amehongwa kuja tete Ng'ang'a.
Yeah, Ng'ang'a.
Unasikia hata yeye mwenyewe alisema hata ako tayari kupokea kofi nyingine moto kama yeye akipigwa.
This is Kenya.
And on that because of I saw a girl mwenye alikuwa na trend tu huku hivi mitandao ya kijamii. Alikuwa huyo msichana si ako na talent. Unashangaa kitu kama hiyo mnakataza watoto kunini kwa nini? To act it. Huyo mtoto ako na talent. Watu wako na talent huku nje.
The girl who did stand-up comedy. I saw the girl.
Yeah.
Yeah.
She's a very akona courage.
Who was acting like a Mokorino
Yeah, akona courage. Alikuja na gari hapo.
na kifunguo.
Gari na kifunguo na amekuja na gari inakaa ametengeneza na cotton.
Na pia most vitu mingi ziko hapo ni za entertainment, but pia unapata kapart kamoja kuna venye kanaambatana na venye our country is.
Sasa hapo sasa ndo kuleta nini shida. Hawakutaka kuguza mahali.
Sasa mnataka mkizuia vitu kama hizo, mnataka tukizeeka tuchekeshwe na kina nani?
Hatuna wa kutuchekesha.
And of course, you cannot have a good government, everything they are good. We must correct you if you go wrong. But now the government we have, they don't want to be correct.
Correct.
Ukicorrectiwa abduction.
And the government penye inatupeleka si pazuri because even the MP Mathira amesema Kenya iko na madeni of which anaona Kenya itashindwa kulipa zile madeni. And on page 13 of the Standards, Uhuru and Ruto should refund 7 trillion Kenya shilling to the state.
Wapi? 7 trillion.
7 trillion. Hizo ni pesa ambazo wamekopa wakifanya mambo hazifai. Ni pesa ambazo wamekopa wakileta hizi SHA zao. Tukiangalia Uhuru government borrowed 4.6 trillion from 2014 to 2022, while Ruto's administration has borrowed 2.5 trillion. And President William Ruto akiingia kwenye government, aliingia one of the agendas ikiwa kulipa hizi madeni and kusema hatakopa. But now 2.5 trillion amekopa
Zile za China.
Lakini sasa hata Bwana Felix, ukiangalia vizuri, walibadilisha kitu ni mzuri, wala kwenye ina challenge kabisa.
zile za China. Siku moja tutaamka tupate Kenya tumerudi.
Tushauzwa. And kidogo tu, I can see today is a history.
Tupate China.
On April 17, 2008, Kenya's Grand Coalition Cabinet is sworn in with a pledge by President Mwai Kibaki and Prime Minister Raila Odinga that they will work as a united team. Uganda President Yoweri Museveni and Chief Mediator Kofi Annan were among those who witnessed the event at State House, Nairobi. President Kibaki said, "Now that we have agreed to work together, let us not go back to what we had come from." Hapo ni penye kulikuwa na handshake ya Prime Minister Raila Odinga na Mr. Kibaki, the late Mr. Kibaki.
Na pia kunayo tena hapa Prime Minister.
Let me take you in this leo. Ukiangalia Raila hii nini hii mwenye anaingilia ni kitu ilifanya wabunge like wamsikie.
Umsikie kama hana sukari.
Ilifanya ilikuwa tu manini huko kwa bunge sana. Hadi wakamlaani.
Wamelaani kiongozi wa upinzani. Na ni vibaya sana kulaani hiyo kiongozi because he's an elderly person.
Hata kama ni siasa, kuna zile kitusi, kuna kitusi, wanaweza kuachia kitusi.
There was a story, I don't know which magazine, about KCSE that it will reach a time hakutakuwa walimu wanasahisha. The exams will be marked using machines. I don't know which.
Kuna hiyo.
Aya, tena si ya chapati.
On speaking of education, TSC seek 16 billion promote back of teachers stuck in one job group. Inamaanisha kuna walimu wengi wako mahali pamoja, they are stuck in one job group, kwa maana unapata mwalimu ni wa CRE lakini kuna walimu 82 wa CRE, so they are stuck in that thing. And the TSC is asking for 16 billion to promote that thing.
On page 19 of the Daily Nation, I can see the sex workers wanateta hapa hivi wakisema condoms shortage now risk busting HIV gains.
Yeah.
Sawa.
Condoms
Ilikuwa na nini?
zimekuwa ni
Kidogo. Yaani hazitoshi.
kidogo hawapati za kufanya nini.
Hazitoshi.
Oh, serikali iangalie hizo maneno because
Sasa tutaenda wapi?
Na tunaenda
Tutaenda wapi?
kwani you are none of them?
Tutaenda wapi? According to those people.
HIV is real and uliona the United States President Donald Trump ali freeze zile assistant alikuwa anapeana huku Kenya of HIV.
Yes.
So the government should work on that. The sex workers are in a great danger. Waletee zile condoms, zile mipira za usalama.
Ujue kukikosa hata hao waliko kazi, hawatapata chakula za watoto.
Na wanangojea, kuna watoto wanawangojea pale nyumbani waweze kuwalisha, and that's it.
Yeah.
And now we're turning into the back page sports. Hapa wanaleta sports za last, I think zilikuwa za Tuesday. Wanaleta sports za Tuesday. For Borussia Dortmund striker Guirassy scored a hat-trick against Barcelona on Tuesday, but Dortmund were knocked out. Wanaleta results, Aston Villa versus PSG. PSG wins 5-4 on aggregate. Borussia Dortmund versus Barcelona. Barcelona wins 5-3 on aggregate. On yesterday's game, Real Madrid versus Arsenal.
Arsenal.
Arsenal wins 5-1 on aggregate against Real Madrid.
Sema vizuri.
No wonder watu wa Arsenal wamefurahia hivi.
Pale Bernabeu. Watu wa Arsenal wako na furaha tele kama
Ilikuwa ni kitabu kitakatifu.
hao walipigwa vibaya sana. Walipigwa 2-1 na Gabriel Martinelli na Saka.
It was good.
Naye Vinicius Junior akafunga bao yao moja na wakapelekwa nyumbani.
Bwana Pius, kwani huelewi?
Ilikuwa
Hii shikanisha. Now because of time, one minute to say a goodbye. Tupatane hapa next week.
Thank you so much our viewers kwa sababu ya kushirikiana nasi until next week, and have a good Friday and a Easter Monday.
So thank you. I'm James Kiguru, and I'm here. I'm great to be here. Nawishia tu hapa ukanika weekend kazuri na katamu. May God be with you.
All right, thank you so much. Felix, the weekend has started today till Monday.
Yeah. From today till Monday.
Huku ni mpaka Tuesday. Tuesday.
Yes. So thank you so much for having us. I think we shall have you people on Tuesday. We shall meet here, same place, same time. Thank you so much for trusting Morning Zoo and mostly watching Kings TV. My name is Pius Kariuki.
All right. Thank you for coming. Asanteni sana kwa kuja, and also a big thank you to our viewers for being with us and watching Morning Zoo. Till next week, we love you. Bye bye. My name is Mbogo Felix. Have yourself a lovely, lovely day, a good Friday, and a happy Easter Monday. See you on Tuesday.